Wabunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na huu leo kidogo tuna huu mbea ama habari ama tunasema ni swala la kudadavua. Nilisubiri siku nzima bwana bosi wangu East anipe go ahead kama kawaida yake, lakini naona kidogo alikuwa anapuuzia, lakini mwisho wa siku ameweza kuniruhusu kuweza kuendelea na huu umbea na niweze kutoa kama ulivyo. Wapenzi wa bunge, mnajua kwamba Alikiba alikuwa na shughuli kubwa sana, shughuli ya kusikiliza nyimbo yake ambayo ni shughuli ilijaa mastaa kibao, shughuli iliyoshamili kweli kweli. Lakini katika yote shughuli hiyo iliweza kupata dosari, na hilo dosari lilitokana na mpambe wake mkubwa ambaye ni Team Kiba kindakindaki, yani ni ile Team Kiba ambaye anamfia Kiba sana, mwanadada Esha Buheti ambaye aliweza kupitia peji yake kuweza kuposti kwamba heri walinyama kuliko walimwengu, I'm out, sina timu na sitaki dharau zimezidi, ambao hawategemei ndio wanaona umuhimu wetu, ila wale ambao tunajitoa kwao hawaioni thamani yako. Nimechoka na maneno maneno, niacheni tu nikishabikia biashara yangu inatosha. Sasa watu wengi wakaanza kumwataki sana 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 Esha Buheti, wakasema kwamba kama mnavyojua wambea wa Instagram wakaanza kumwataki sana Esha Buheti. Wengine wakasema kwamba Esha Buheti amenuna kwa sababu Alikiba hakumuinvite kwenye hiyo shughuli, na wengine pia wakaendelea mbele zaidi wakasema kwamba Esha Buheti amekasirika kwa sababu mhasimu wake Shilole ndo alipewa tenda ya kulisha watu kwenye shughuli na yeye alinyimwa. Lakini bwana Esha aliweza kujibu na akasema kwamba hiyo kitu haijatokea, na pale Selena huwa wanakuwa na chakula chao, hakuna mtu aliyopewa tenda hiyo. Kwa hiyo bwana, mambo yakawa mengi mtandaoni, ikawa hot sana. Watu wengi wakasema kwamba kipenzi cha Alikiba, team ndaki ndaki imemkimbia na Alikiba atafanyaje? Lakini bwana, katika yote mwanadada Mange Kimambi naye hakuwa nyuma. Mwanadada Mange Kimambi naye alikuwa na lake. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi naye akaja na caption ambayo sisi kama Original East Media na wabunge wetu bungeni wameweza kuuliza maswali ambayo yasiyokuwa na majibu. Kwa hiyo hii caption ya Mange Kimambi tunaomba muisikilize, alafu tutawaambia kwa nini wabunge wameweza kuuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Mange Kimambi aliweza kuposti picha ya Esha Buheti ambayo alikuwa akilalamika na akasema maneno haya: My dear, ngoja nikuambie kitu. Mimi kama mtu mwingine ambaye nimeshajitoa sana kwa Ali. Ali ni mtu ambaye kukaa naye vizuri inabidi umuelewe sana na umchukulie kama alivyo. Ali ni mtu mwenye pride ya kufa mtu na dharau ya kufa mtu. Yaani ukiwa fan wa Ali, we usisubirie eti siku moja atakuthamini au sijui nini. Inabidi umpende Ali kivyako vyako, sio kwamba unadhani kuna siku atarudisha huo upendo. Mimi Ali nampendaga kivyangu tu na sijawahi ku accept anything from him. Ndio maana ku expect anything from him, na ndio maana nimeweza kuwa fan wake hadi leo hii. Mimi Ali nishapata experience naye alivyokuja Los Angeles. Sijawahi kusema but nitasema leo. Hapa ndipo sasa umbea ambapo ulipoanzia, ambapo wabunge sasa wa Original East Media wakaanza kuuliza sasa. Sasa dada Mange anasema kwamba si hizo utani zangu za kusema namtaka and so forth. So alivyokuja Los Angeles nikaenda hotelini kumcheki kama fani tu hadi room kwake. Akataka kufanya kweli, akadhani kweli nataka dudu la yuyu. We, nikamwambia hapana siwezi, nikamgomea kabisa. We, mbona nilikoma, alinitreat kama mavi usiku mzima. Hapo ndo watu wakauliza ilikuwaje Mange anasema kwamba alienda kumtembelea Alikiba hadi chumbani kwake na alimtreat, yani Alikiba alimtreat Mange kama mavi usiku mzima. Kwa wapenzi wa Bunge kwa wanauliza kwani Mange alispend night na Alikiba? Kwa sababu kama mtu anasema kwamba nilienda kumtembelea hadi chumbani kwake na alinitreat kama mavi usiku mzima, ni sentence fulani ambayo ina contradiction. So hapa Mange alitakiwa afafanue kwamba bwana, sisi fans hawa wasanii wanapokuja Ulaya huwa tunaenda kuspend nao time kuwapa company hadi muda tunakuwa VIP, tunakuwa kule nyuma hadi muda wana perform, lakini Mange hakuelezea hivyo. Mange alielezea kwamba alienda kumtembelea chumbani kwake Alikiba na Alikiba akataka penzi, na mwisho wa siku Alikiba alimtreat Mange kama mavi usiku mzima. Na Mange aliendelea kusema kwamba kuanzia pale hotelini hadi kwenye show, yani mpaka nilijiona groupie, groupie ni ile mambo ya watu wanaofanyaga mathreesome mama nini na nini. Nikajiambia kimoyomoyo, jamani, kama yote niliyomfanyia si anatakiwa yakumbuke, hasahau hii la mimi kugoma kutoa kei, ila wapi, usiku mzima jamaa aliniignore na dongo alinipa baadaye kuhusu miguu yangu, na baadaye nilimtumia message WhatsApp kumwomba anipelekee kamzigo kangu kadogo huko Tanzania kwa mdogo wangu, akamtagi jina la mdogo wake, aligoma tena ile ya kugoma kama madhara yani. Na vile vile alinisema vibaya kwa mtu aliyekuwa anamdrive, yakanifikia nikapotezea tu, ila I wish angenijua mimi namheshimu na nampenda kishenzi, ila kwenye kutoa kei sitoage, semie ni mchoyo wa kutoa kei, nitaongea maneno yote, unaona, nitaongea maneno yote, ila ikifika muda wa kutoa yote hata robo sitoi. Nikitoa K ujue hapo nishapiga mahesabu marefu, najua kabisa situmiki. Kwa Mange hapo anamaanisha kwamba angetoa K kama anajua kwamba hatumiki, kwa hiyo ameshapiga mahesabu marefu. Maana yake ni kwamba probably kama Kiba angeweza kumpa labda pesa mkwanja mrefu, ama Kiba alikuwa anaenda kuwa labda kweli boyfriend wake, basi dada Mange angeweza kutoa, lakini alishindwa kutoa kwa sababu alikuwa anasema kwamba hata robo sitoi, nikitoa K ujue hapo nishapiga mahesabu marefu, najua kabisa situmiki. Na akaendelea kusema kwamba ndo nakwambia Esha, Ali inabidi umchukulie kama alivyo, ana pride balaa. Yaani ukifanya kitu ambacho yeye anahisi labda umemdharau, basi atakufanyia madharau mara mia yake. Utashaa wewe, nilijuta mimi. Haya, kama utashaa wewe, nilijuta mimi. Hata ile kuniposti majuzi ujue ni aliteseka mno na alifanya sababu ya watu kumsema, ila mimi wala sijali kupostiwa naye, nampenda tu. Next time wala asipate tabu ya kuniposti. Kumpenda Ali ni kama kuipenda Chadema. Fanya kwa moyo wako tu, usitegemee kuna utakachokipata. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kauli ya mwanadada Mange Kimambi ambaye alielezea experience yake ya yeye na Alikiba nchini Marekani, jiji la Los Angeles. Lakini sisi kama Original East Media na wabunge wetu wakawa na maswali mengi sana, ambayo maswali haya dada Mange hakuweza kuya-address. Swali la kwanza ni alivyosema kwamba alienda moja kwa moja mpaka chumbani kwa Alikiba na Alikiba aliweza kumtreat vibaya usiku wote. Na swali la pili alivyosema kwamba yeye ni mgumu sana kutoa K, lakini akitoa basi ameshapiga mahesabu marefu kama hayo. Kwa hiyo ni maswali ambayo tumeweza kujiuliza sana wa Mbeya na wabunge, na tukasema kwamba inabidi dada Mange atuaddress vile ikoje, kwa sababu tumejaribu kuelezea kwa upande wetu sisi. Mara nyingi msanii anapokuwa ameenda nchi za nje, basi Watanzania wengi huwa wanakuwa naye, wanampa company, wanakuwa naye mpaka behind the scene, wanaenda naye mpaka anapo perform na nini na nini, na baada ya hapo kunakuwa kuna after party. Lakini Mange hakuelezea hayo yote, yeye amesema ni kwamba alimtreat vibaya usiku kucha. Ndio maswali ambayo wabunge wameeleta na sisi kama Original East Media tumeamua kuyaripoti. Lakini in other way, Alikiba aliweza kumwomba msamaha Esha Buheti na aliweza kusema kwamba Esha Buheti ni part of family na anamwomba msamaha sana kama hakumtaja, which was very good move na ni very gentle, kwa sababu kwa mwanaume kama Alikiba kuweza kuomba msamaha, it's a very gentle move. What do you think guys? Comment down below what do you think kuhusu comment ya Mange. What do you think kwamba Mange was right kusema hivyo, na what do you think kwamba Mange pia kuweza kuongea hayo yote ni kwamba kweli Alikiba anakera, na ni lini hiyo pride ya Alikiba itaisha eh?
Msisahau sisi ni Original East Media, tusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa pa kumwombea kama yote. Alikiba ametoa new song, Alikiba ametoa new album, nenda kamsupport kama kawaida, The King mwenyewe. Tuna sign out, mimi ni Kisautu Sera. Bye bye.